Tangazo: Gales, waagizaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi kama vile choo za kisasa, vyoo vya kisasa pamoja na vifaa vingine vingi vya umeme vyenye ubora na original. Pia utapata beseni za kunawia, sinki za jikoni, vifaa vya bomba yani plumbing material, water pump za visima virefu na vifupi, pampu za umwagiliaji za petroli na diesel, majenereta makubwa na madogo, na hita za sola na za umeme. Kumbuka, bidhaa zetu nyingi waranti yake ni mwaka mmoja na kuendelea. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56. Gales, we give you the best. You are the best.
Yangu. Ndoa ukitoa 1,000 inaitwaje? Ehe. Nendeni mkaiheshimu ndoa yenu.
Ongelea mada ya simu. Saa hizi waume zenu unajua labda wataenda kuwanunulia simu. Simu nawaambia imevunja ndoa nyingi. Kama hautatumia akili yako kuangalia simu yako itumie ipasavyo, itakuharibia ndoa. Ndio maana naongelea hii mada kwa sababu najua hata nyie wenyewe mtaenda kufanya hivyo hivyo ninavyoongea hapa. Msije mseme wakina mama wale hawakusema. Simu itakuvunjia ndoa ukiwa mwanamke mpumbavu. Ndio maana inatakiwa uwe makini sana na simu. Kwenye simu ile kuna mambo mengi yanayoingia mtandaoni. Sio kusema kitu kimeandikwa, kinaandikwa kwingine lakini wewe unapokea. Ndio maana nataka kukuambia hivi, kama utakuwa mpumbavu utakuwa unapokea chochote kikiingia kwenye simu ya mume wako. Mume wako ni wengi wanaotamani wewe ndoa yako waivunje. Wataandika kitu chenyewe wewe uelewi, na hili wewe kikuamsha ili uvunje ndoa yako. Sasa wewe kama utakuwa na akili kutumia akili yako kuelewa kusema hii simu itanivunjia ndoa, endelea kuangalia simu ya mumeo. Simu ndio maana inaitwa simu ya mkononi. Muache awe na simu yake na wewe uwe na simu yako. Bora hata wewe uko makini hata na simu yako, lakini yeye hataweza kuwa makini. Chochote kitaingia na wewe utakimbia mbio kwenda kuchukua ile simu ili usome. Ukishasoma unajua roho lazima idunde tu, na inavyodunda ni kutoka. Sasa wewe utaolewa leo, kesho utoke.
Kwenye simu jamani, naomba nikazie. Jamani, wanawake wa Tunduma, Facebook imetuzuzua. Uongo uongo. Na hivi leo tumepiga picha Olympic. Unataka kusoma comment kuliko kumkangia mumeo, inahusu? Umeweka picha status, una view kila moto, siku umebandika maharage, inahusu? Kuangalia kila mtu nani amekuona, inahusu? Shoga, sio kila picha unaweka status unadhani nimekuangalia, zingine napita zifunguki. Hey, kwa hiyo jamani, mitandao ya simu inavuruga ndoa nyingi sana. Mimi wanaume wamenilalamikia, wamesema niwaambie. Hata wanaume nao hawapendi mnavyoposti picha. Roho zinawauma. Roho zinawauma, wasemi tu wakina Simaya, wasemi. Wanajikaza lakini roho zinauma. Mimi nataka niwaambie tu kitu kimoja. Mimi ndio maana nimeenda Instagram alafu nimeweka private ili nitunze tu picha. Una post picha ili iweje? Jamani wapendwa, jamani mmeniona? Bwana Yesu asifiwe. Inahusu. Hata hatukatazi kuposti picha. Posti. Yawezekana wewe una uhuru wa Zimbabwe kwako ambao nao Mugabe ulimuishia njiani. Tusikilizane, tusikilizane. Kwa wanangu, simu ya mume ione kama kituo cha nini? Cha polisi. Muache huyo anayehangaika kumtumia message, hata atume za Kiingereza, lakini uliowekwa ndani ni we. Yeye muache huyo, tunamwita mdangaji. Akidanga na mume anakwenda kudanga na mume wangu, lakini mimi ndio Concord nimeshikilia madaraka.
Asante mpenzi mtazamaji wa DSS TV, kama unavyoona tuko hapa na niko na wanadada hawa ambao leo ndio wanapata mafunzo kidogo ya huko watakakoenda. Dada, mambo vipi?
Poa.
Ongeza sauti kidogo.
Poa.
Hongera kwa sherehe.
Asante.
Niambie kitu ambacho umejifunza hapa ambacho unaona umekishika na utaenda kukifanyia kazi, ambacho unaona kitakuwa ni kitu kizuri sana kwako na unawapongeza pia wakina mama ambao wameweka sherehe hii.
Nimejifunza vitu vingi tu.
Tuambie hata viwili vitatu.
Kwa sababu siwezi kukuambia maana vinanihusu mimi.
Sawa, ni nani, tuambie sherehe umeionaje?
Na sherehe iko vizuri, nimefurahi. Maana wazazi wangu wamekuja hapa wamenifundisha, nimeelewa, nitaenda kutekeleza nilichofanya.
Asante sana. Unaamini utakuwa mke bora huko unakwenda?
Naamini.
Asante sana.
Na asante.
Tukumbushe kwa majina.
Naitwa Jacqueline Albert Ngongi.
Asante sana. Dada, mambo vipi?
Safi vipi?
Na hongera kwa sherehe.
Asante.
Leo naona sherehe hii imekuwa ya kipekee kweli kweli, mmefanya imekuwa mmetolewa kwa watu wote kwa maana ya wawili, lakini tumeona imekuwa ni sherehe ambayo imefana. Tuambie maneno ambayo umejifunza na unaamini kuwa utaenda kuyatendea kazi huko ambako unaenda.
Nimefundishwa hekima.
Hekima. Unaamini kuwa hekima inatosha pekee katika maisha ya ndoa?
Ukiwa na hekima unajua utaweza yote. Kwa maana nimefundishwa hekima na nimefundishwa kumtumikia Mungu. Kwa maana Mungu ndo mweza yote katika maisha ya mwanadamu.
Asante sana Esther.
Asante pia.
Naona wewe pekee umekuwa kidogo na tabasamu zuri. Hongera.
Asante.
Haya, asante. Mimi niwatakie pia ndoa njema, lakini huko mnakoenda mafanikio mema, kwa sababu tunajua ndoa si kitu rahisi, ni ishu kubwa kweli kweli. Hongereni, lakini neno moja kwa wazazi ambao wameandaa sherehe hii.
Namshukuru sana dadangu na nitamshukuru milele kwa maana yeye ndo baba ndo mama kwangu, ndo tegemezi kubwa kwangu, kwa hamna zaidi yake. Nampenda sana dadangu na nitampenda mpaka milele.
Lakini naamini pia umejifunza kitu pia kwamba hata na wewe unakoenda itabidi ujifunze kuishi na watu pia, kwa sababu tunaona sherehe imekuwa kubwa kweli kweli.
Ni kweli.
Haya, asante sana.
Asante pia.
Pole.
Asante.
Haya, hivyo ndo tunamaliza. Mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli, kama unavyoona ni machozi ya furaha, kwa maana kwamba nashukuru kwa yule ambaye alikuwa ameandaa sherehe hii.
Grace Safari.
Na jina lako lile la kazi kidogo.
MC Grace.
Aha. Hebu niambie, leo ni siku ya kitchen party cha hawa mabinti zetu. Kitu gani ambacho wewe umeona ni kitu kizuri sana ambacho mmekifanya kama wakina mama?
Nimevutiwa na arrangement kwa ujumla, mambo yao wameandaa vizuri na sherehe yao imefana kama unavyoona watu ni wengi wamefurahi, na sherehe ni maana ya kufurahi, na ukiangalia watu wamejitoa kwa wingi, kwa hiyo sherehe iko vizuri.
Unaamini kuwa hii ni njia sahihi ya kuwafunda mabinti hawa huko watakakwenda watafanya vizuri? Yaani njia ya kitchen party ni njia nzuri sana ya kumfunda mtoto.
Ya, kwa upande mwingine ni nzuri kwa ambao wanatekeleza, kwa sababu kila mtu ana jinsi anavyochukulia mambo. Kama mambo wanaoongea hapa wakiwachukulia userious wakatekeleza, yanafaa katika maisha yao. Ya.
Wale ambao huwa hawafanyi vizuri kwenye ndoa zao, ushauri wako ni nini?
Ushauri wao ni kujifunza. Kama hapa tunajifunza, ndoa huwa haina mwisho. Hata kama una miaka 20 kwenye ndoa bado unaruhusiwa kujifunza. Kwa hiyo ni kuendelea kujifunza yale mazuri na kuachana na yale mabaya.
Asante sana. Kitu gani ambacho kimekuvutia leo kwenye sherehe hii ya kitchen party?
Vingi tu.
Kama
Yani kwa ukumbi ulivyopambwa, kwa watu wengi waliokuja, hata kingine hata nyinyi wenyewe DSTV mmenivutia kiukweli.
Sawa, niambie neno ambalo ungetamani yule ambaye hajafika leo, ungetamani pia ungempa kitu ambacho kilikuwepo ndani ya ukumbi huu na yeye ajifunze kesho na kesho kutwa.
Tu ni kitchen party tulikuwa tunawafanyia wadogo zetu. Ndio.
Haya, nashukuru sana.
Asante.
Asante sana. Leo dada Stella, tunaona huko kwenye issue ya kitchen party. Wewe unajisikiaje leo kuwepo humu?
Najisikia vizuri.
Naamini kuwa wewe ni mwanandoa. Niambie.
Ndiyo.
Ushakupitia kwenye kitchen party pia?
Hapana, ndio leo nimejifunza.
Kwa hii fursa ya hawa mabinti umeipata pia na wewe.
Ndiyo, imenifanya nijifunze mengi.
Unaamini unakwenda nyumbani baba sasa tabu zile ambazo zilikuwa zinajitokeza hapa na pale hamna sasa.
Ndiyo.
Asante sana.
Amina.
Anaitwa Rehema Mlimba,
Mama mheshimiwa.
mama mheshimiwa. Ndio.
Asante sana. Mama, niambie kitu gani ambacho umekiona watoto hawa watakakoenda watafanya vizuri, neno ambalo unaona kweli kabisa lina mashiko ambalo walimu waliokuwepo katika kufundisha leo wamelifundisha hapa.
Kwa kweli mimi nilichokiona kwamba wataishi vizuri na waume zao, pia watakaa maisha yaliyo bora zaidi. Hilo ndilo nililoliona.
Unaamini Kwamba kitchen party kinaweza kuwafundisha, yani kwenye hii njia ya kitchen party watoto wanaweza kujifunza vizuri zaidi kuliko eneo jingine.
Ndio, wanaweza kujifunza zaidi kuliko eneo lingine.
Kwa sababu wakina mama mnakuwa wengi na mnajitawala nyinyi tu.
Ndio kabisa, kwanza wakina mama tunaweza kwa mambo mengi pasipo kuwezeshwa. Ndio.
Haya, asante, nashukuru.
Haya, nashukuru, asante.
Tangazo: Queen Dolo Lodge ni hoteli mpya na ya kisasa iliyopo Chapwa karibu na Panona Filling Station, na inatoa huduma mbalimbali kama vile malazi, vyumba safi ambavyo ni self contained na milango yake inafunguka kwa kadi maalum, na kila chumba kina TV yenye chaneli zote. Ukifika Queen Dolo Lodge, restaurant yake ni nzuri, inavutia, wahudumu na wapishi wanajua kazi yao, ulinzi kwa mteja na mali zake ni uhakika masaa 24, CCTV kamera kwa kila kona ya jengo, lakini pia free wifi kwa wateja masaa 24. Karibu Queen Doro Lodge kwa bei nafuu. Usalama wako wa afya yako na mali zako ni uhakika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56.